Baada ya kutamatika kwa michuano ya FIFA Series, tunaona mchezo wa mwisho Tanzania waliweza kucheza na kupata ushindi mnono wa magoli 6-0. Ndani ya magoli 6 Suleiman Mwalimu hajaingia nyavuni, jambo liliozua taharuki sana kwa washabiki wa Tanzania vile vile na wana Simba kuanza kumzungumzia vibaya Suleiman Mwalimu. Kwa upande wako, tupe tathmini ya Suleiman Mwalimu hadi kufikia sasa hivi.
Ndugu yangu, unavyozungumzia washambuliaji bora kwa sasa kwenye ligi yetu wazawa, huwezi kuliacha kulitaja jina la Selemani Mwalimu Gomez, huwezi kaka, namba zake zinazungumza.
Gomez.
Apart from numbers, hivi kuanza ndani ya kikosi cha Simba kwa Simba hii mtu anapata anaanza kila game, unafikiri mchezo Sio rahisi.
Sio rahisi.
Na hapa nazungumza, unajua watu wanaweza kusema kwamba au umekuwa ukionekana una support sana jamaa na nini. Mimi na support kwa sababu ni mzawa na so yeye tuna support wachezaji wote, even if wachezaji wageni wakifanya vizuri na mposti na hivyo, lakini kwa Selemani Mwalimu na wazao mimi nitazungumzia zaidi kwa sababu ndo wachezaji ambao mwisho wa siku sisi tunatamani tuwaone kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania pale. Tuna michuano ya AFCON inakuja mwaka kesho tu.
27.
Yes, so lazima ni encourage, lazima nizungumze positive kuhusiana na Selemani Mwalimu kwa sababu umeniuliza kuhusiana na yeye, nitamzungumza yeye. Ana performance bora. Toka ameingia Simba amekuwa na performance bora sana. Mwanzoni alikuwa anasuasua kutokana na kwamba walimu waliokuwepo ni kama bado walikuwa hawajampatia, lakini mpaka sasa hivi yeye ndio kinara wa magoli wa klabu ya Simba.
Ya Simba.
Yes, ana mabao 4 mpaka sasa hivi. Alikuwa anatumikia adhabu ya mechi 3 alizofungiwa, lakini alivyorejea tu game ya kwanza kaweka.
Weka chuma.
Sio, unaelewa? Game alizokosekana mwalimu Steven Robert Barker alikuwa analazimika kuanza na force number 9 wa kina Loemba na kina Anis Toura. Lakini akiwepo yeye, mwalimu ana opt kuanza na Selemani Mwalimu. Why?
Ana kitu anamuofa.
Ni kwa sababu ana ubora mkubwa. Umeelewa vizuri? Sasa hivi Selemani Mwalimu ndio striker namba 1 ndani ya kikosi cha Simba, hata timu ya taifa pia. Sawa. Wewe niambie wewe mdogo wangu, mchezaji gani ambaye anaweza kumbeat Selemani Mwalimu kwa sasa namba 9 pale kwenye timu ya taifa?
Yule ni mchezaji ambaye anaanza tegemezi.
Anaanza, na ndio maana game ya kwanza ya kule Rwanda, mashindano ya FIFA Series alianza. Game ya pili ni approach ya mwalimu tu, sio lazima aanze kila mchezaji, na walikaa benchi karibia kikosi chote cha kwanza kilichocheza game ya kwanza. Mechi ya pili tuliona, sio? Kwa hiyo sometimes mtu anaweza akakaa benchi kwa sababu ya strategic plan, mipango mikakati ya mwalimu kuelekea game husika, lakini haimaanishi kwamba ni sio bora. So Selemani Mwalimu ni one of the best striker ambao tuko nao kwenye nchi yetu ya Tanzania na we need to be proud of, kwa sababu amekuwa akifanya kazi bora sana. Kaka ameenda, ametoka Fountain Gate straight forward mpaka kwenye Botola Pro League.
Wydad Athletic Club.
Ligi ya pili kwa ubora barani Afrika ya Morocco, kwenye timu kubwa namba 1 kwa ubora na kwa mafanikio Morocco nzima, Wydad Casablanca. Anaenda kusajiliwa na nani? Kasajiliwa na kocha bora Afrika katika makocha watano au 6 mpaka 7 bora Afrika. Huwezi kuliacha jina la Rulani Mokwena, raia wa Afrika Kusini, ambaye kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, kamsajili pale akiwa Wydad Casablanca. Amecheza mpaka michuano ya FIFA World Cup. Sawa, FIFA Club World Cup kule Marekani.
Akiwa chachafya
Amezima mbele ya Juventus, amezima mbele ya Manchester City. Si tunaelewa vizuri? Kuna clip moja anamchukua Manuel Locatelli wa Juventus, anamchukua, anamgaragaza, anamlaza nyasi, anamlambisha nyasi zile, anachukua mali anaitoa kwa nani, kwa Lochi, watu wanaenda kushambulia. Kwa hiyo kwangu mimi ni mshambuliaji ambaye kwanza ana exposure. Kuna washambuliaji wangapi wamecheza ligi yetu ya Tanzania wazawa, hawajatoka timu za kawaida na wakaenda timu kubwa kama Wydad Casablanca moja kwa moja. Lakini yeye kachukuliwa na ameenda kusainishwa miaka 4.5. Ninavyoongea sasa hivi Selemani Mwalimu alitumikia nusu msimu kule. Sasa hivi msimu wake huo mzima anautumikia Simba. Kwa hiyo bado ana mkataba miaka hiyo na Wydad Casablanca.
mitatu
Kwa hiyo performance hii sio hii tu, hata kwenye national team upande wa AFCON uliona mechi dhidi ya Morocco alivyokiwasha. So kwangu mimi ni mshambuliaji bora wa sasa mzawa na anafanya vizuri sana. To be honest, mimi niko na nitaendelea kujivunia uwepo wake kwa sababu anafanya kazi bora, na sio mimi tu, kama kocha mkuu Steve Barker anamwanzisha, mimi ni nani?
Kwenye kikosi kikubwa kama cha Simba. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ukizungumzia Selemani Mwalimu unazungumzia talent, unazungumzia jitihada, unazungumzia nidhamu, unazungumzia commitment na unazungumzia mtu ambaye ana malengo ya kufika mbali zaidi hususan kwenye mashindano ya kimataifa. So kwangu mimi naona Selemani Mwalimu simuoni akiendelea kuwepo hapa, sio kwamba hawezi, ila namuona akiendelea kuwepo akienda mbali zaidi kwa sababu ya performance yake na determination na malengo ambayo yuko nayo Selemani Mwalimu.
Pengine baada ya kutumikia mkopo ambao wa mwaka mmoja bila shaka klabu ya Simba, akishamaliza unamwona Suleiman Mwalimu akirejea Wydad Athletic Club?
Yes. Kurudi 100% performance ya AFCON, performance ya kwenye ligi, na bahati nzuri Wydad Casablanca wanamfuatilia kila kukicha, sawa, wanamfuatilia, wanamonitor, wameona performance ya AFCON kule nchini Morocco, na bahati nzuri alikuwa anacheza huko huko kwenye nchi yao, lakini pia kwenye ligi ya Tanzania inakuwa broadcasted, mechi zote zinaonyeshwa, mashindano ya FIFA Series yameonyeshwa, Champions League ameperform, kaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo ni anaonekana kila sehemu. So naamini mimi, na bahati nzuri mkopo alioko Simba ni mkataba ambao hauna option ya kuweza kumnunua moja kwa moja. Una option tu kwamba akimaliza arejee wapi? Wydad Casablanca. Kwa hiyo kwangu mimi naamini asilimia zote 100 atarejea Wydad Casablanca, labda sasa wao ndo waamue, labda wamtoe, labda wamuuze sehemu, lakini mimi naamini kwa uwezo wake, jitihada zake, upambanaji wake na uwezo wa kuvumilia fatiki. Bahati nzuri Selemani Mwalimu sio mchezaji ambaye anaumia kila mara. Ni mchezaji ambaye ana assurance ya kukupa msimu mzima kwamba availability yake uwanjani ina uhakika 100% msimu mzima anapatikana.
Ana tanki ya kutosha.
Ana tanki ya kutosha, lakini pia sio mchezaji ambaye anaumia umia kila siku. So kwangu mimi nafikiri kurejea Wydad Casablanca, na naamini atarejea na namuombea. Tunatamani tuwe na timu ya taifa ambayo wachezaji yani timu ya taifa ikiitwa wachezaji wanatoka huku, wanatoka Amerika, wanatoka si Spain, wanatoka si England hivyo. Kwa hata mimi nitakuwa proud na nitakuwa najisikia vizuri zaidi Selemani Mwalimu akiitwa timu ya taifa, akitokea Tunisia, akitokea Morocco, akitokea Misri, akitokea hata Ulaya.